Kumwambia yule ni wajibu wake kwa sababu yule kaolewa na yule ni wakuja. Unaelewa? Kwa hiyo Jenifa hawezi kufanya uchawi wake humu ndani, mimi niendelee kumwangalia. Alafu Jenifa humu ndani ni nani? Yeye si ni mfanyakazi kama mimi?
Hapana, Jenifa ni mfanyakazi lakini pia ni familia ambayo huyu binti mwenyewe ndo alimtoa huko kwao akaja hapa. Kwanza mara kwanza aliongopa, akasema sijui mtoto wa mama yake mdogo. Mara pili baada ya kuona sio haelewani na Jenifa akaanza kusema oh, mfanyakazi. Lakini sisi tunajua ile lile mtoto wa mama yake mdogo ni familia.
Kwa nini umefikiria hivyo?
Nimeona yani hela nyingi sana zinaenda kule, mara nanunua chipsi, nanunua wali, naona nimekaa sana nimefikiria, hela nyingi zinaenda sana huku kwenye vyakula, yaani bora tu tuanze kupika.
Sasa kama umekuja kuligundua, naona utanishawishi niachane na Jenifa.
Kweli eh?
Ah, ndio maana siku ile nilikwambia mwanamke gani ajue kupika, hujui kufanya usafi, hujui kufua. Nikaona we unifai. Sasa nilivyoongea nawe siku ile ukaona kama nakuonea,
Basi sawa, nitafurahi sana kunifundisha kupika.
na hilo zoezi nikitoka kazini tu tunaingia jikoni.
Tashukuru sana yani.
Umefurahi?
Sana yani. Kweli mwanamke gani ambaye hajui kupika jamani? Yaani nikijua kupika yani nitafurahi sana sana.
Mimi tu uache kama yalivyo, unachokiona humu ndani kiache kama kilivyo, fuata kilichokuleta.
Siwezi, siwezi kuyaacha kwa sababu najenga ndoa ya mtu na wale wameoana kabisa, sio kama ni wahala wanakata. Yule ni wakuja tu. Kwa mimi ninachofanya natengeneza.
Sasa nikwambia kwa taarifa yako, acha huo mdomo wako. Jenifa awe mchawi, sio mchawi, mambo ya humu ndani hayakuhusu na uyache kama yalivyo. Na nikusikia huo mdomo wako unaongea, utanitambua na utajua mimi ni nani. Acha kabisa kuongea chochote humu ndani.
Msinitishe.
Mimi nakutisha tena, uache kabisa na ukome kabisa kuongea mambo.
Ukweli nishasema na nitaendelea kuongea.
Yaani huyu mtoto huyu dawa yake jikoni inachemka, tamkomesha tu, na kama vipi nitawaambia wamfukuze kazi, maana nishaona ashaanza kuingilia mambo ya familia ambayo hata hayamuhusu. Pumbavu sana huyu.
Haya, hamna shida.
Haya, mimi naelekea kazini, nikirudi zoezi linaanza leo leo.
Kweli
Eh,
nimefurahi.
kweli nakupenda eh?
Haya.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka.
Hivi mwanangu, umesikia timbwi timbwi iliyotokea humu ndani?
Timbwili gani hilo shangazi?
Kwa huyu msichana ambaye mlimleta na nini akauze kule duka,
Amefanya nini tena?
anasema Jenifa ni mchawi.
Ah, kwani nawe amekwambia hizi habari?
Hapana, nilimsikia akimwambia mke wako kuwa Jenifa ni mchawi.
Mhm. Sasa hapa napata picha. Maana leo asubuhi mke wangu amekuja kwa hasira sana na kunifokea na kuniambia kuhusu Jenifa. Kiasi kwamba nimegombana naye mpaka nimemnasa makofi. Unajua nini shangazi? Yule binti alishawahi kuniambia hizi habari kwamba alimuona Jenifa ni mchawi sijui na nini na nini. Mimi nikamkatalia na imekuwaje imeendelea kumwambia tena mke wangu hizi habari mpaka zimekufikia wewe. Ina maana jambo kama liko serious.
Anaendelea yaani hapa lazima tuweke tahadhari. Huyu msichana afukuzwe tu kazi, la sivyo ndoa yako ataisambaratisha, Jenifa ataondoka humu ndani. Sasa itakuwaje?
Ni kweli unachokisema shangazi. Ni lazima tufanye jambo kwa sababu tukiendelea kuwachekea chekea hawa watatupanda kichwani. Sasa basi, acha nilifanyie kazi hili jambo, mpe muda kidogo tu niendelee kulifanyia uchunguzi, halafu kama ikibainika ukweli, basi mimi nitafanya maamuzi magumu, na kama pia itakuwa ni uongo, pia nitafanya maamuzi.
Sawa.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta maliza.
Rachel, binti yangu, unajua nimekaa nimefikiria, hatimaye nimepata mwafaka na nishapata maamuzi ya kuyaamua.
Maamuzi? Maamuzi gani Lamso? Lamso, unataka kuniacha eh?
Mbona haraka kipenzi changu? Hapana, sio kama nataka kukuacha. Unajua mahusiano yetu sisi ni ya muda mrefu sana, tumetoka mbali sana, tumepitia mengi, sometimes ndo kama hivi tunagombana, tunapatana. Kwa hiyo mimi nimeona ili kuepusha haya yote na suluhisho la sisi ili tuendelee kuwa pamoja, ni bora tu tuoane kabisa.
Wanangu, nimewaiteni hapa, mimi nataka kuondoka, safari yangu imewadia, ambayo nasafiri kesho, ila napenda kutoa neno langu la shukrani za dhati kwenu kwa kunipokea vizuri na kunikarimu. Kwa kweli nashukuru sana.
Usijali mama, hata sisi tunashukuru kwa wewe kuwepo hapa, maana umekaa na sisi kwa muda mrefu na umeishi na sisi vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa kuwa muda wako umefika wa kurudi nyumbani, hamna tatizo. Sisi tu tukutakie safari njema na tunashukuru kwa kuwa tumekaa na wewe vizuri, si ndio mke wangu?
Asante. Na we mwanangu Ana, nashukuru sana kwa ukarimu wako, ila mi ni binadamu, kama kuna lolote nimekukosea naomba unisamehe, ila nawatakia muishi maisha marefu yenye upendo, yenye baraka, na pia mzae watoto wawili wa kike na wa kiume. Nitafurahi sana kwa kweli.
Kweli
Ndiyo,
na mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
na hii yote kwa sababu tunapendana, si ndio? Upendo uliopo ndani yetu umekuwa imara sana.
Nafurahi kusikia hivyo, na mimi nilikuwa na wazo kama hilo.
Ya, kwa hiyo nimekaa nikawaza, nikasema cha kwanza nilishamwambia mpenzi wangu kwamba nataka nitafute kazi ili mimi nipambane kama mwanaume, lakini hatimaye tuoane, tuishi kama familia, tuishi halali kabisa, tena tuachane na migogoro hapa na pale, kutokupishana, kutokuelewana, hivi vyote viishi kabisa. Unafurahi?
Nafurahi.
Tafuta mali zangu nilivyozipata na yeye ana
Usijali mama, kumbuka mzazi huwa hakosei, kwa hiyo hujakosea. Labda niseme mimi labda ndo nimekukosea, unisamehe tu kwa hiyo. Nimekaa na wewe vizuri hapa nyumbani, yaani sijafanya jambo lolote baya. Niseme tu asante mamangu, na napenda hata huko tukija nyumbani kwako nije na wajukuu.
Da, tashukuru sana, karibuni sana. Mi ngoja nikajiandae kwa safari yangu ya kesho, naondoka alfajiri sana.
Usijali mama, kwa kuwa tumekaa na wewe vizuri, basi hata sisi tukipata nafasi tutakuja kukuona, na hapa ni nyumbani, muda wote ukijisikia kurudi, wewe njoo.
Sawa.
MKE mdogo, MKE mdogo, mke.
Mchungaji, kama nilivyokueleza, maana nyumba yangu haieleweki kabisa. Kwa hiyo nimekuita wewe ili uweze kunisaidia, kwa maana wewe ni mtumishi wa Mungu, unayemjua Mungu sana. Nahitaji msaada wako.
Binti, hilo halina shaka, sawa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hapa ndani pana kitu. Kwa namna Roho Mtakatifu alivyoniongoza, pana uchawi. Tusome kitabu kimoja, Luka Mtakatifu 4:18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona. Hakika neno hili linatuambia sisi ni vipofu tusioona, Lakini Mwenyezi Mungu atatufunulia. Huyu binti pana kitu hapa. Sawa binti? Lakini je, mume wako anajua juu ya ujio wangu hapa?
Hapana, hajui chochote. Maana mume wangu ningemshirikisha asingekubali ufike hapa. Kwa hiyo nimefanya maamuzi mimi mwenyewe.
Sahihi kabisa. Yule mume wako hakatai tu kwa sababu, anakataa kwa sababu ya wale wadudu waliopandikizwa ndani ya mwili wake, ndani ya moyo wake. Hayapendi dua, hayapendi Mungu, kwa sababu anajua kabisa kwamba mtumishi wa Mungu atakapokuja hapa, kila kitu ufunuo utafunuliwa. Sawa binti?
Sawa.
Lakini kwa sababu nimekuja leo, Mungu anasema yote yanakwisha.
Amina.
Sawa binti? Kwa sasa nadhani tuingie kwenye maombi. Sawa binti?
Sawa.
Tuingie kwenye maombi, tumshirikishe Mungu na muamini hakuna aliyemwacha, na umefanya vizuri sana kumshirikisha Mungu na kuniita kwa sababu umechoka. Sawa binti?
Sawa.
Tufanye maombi. Jehova, naleta familia hii mikononi mwako, kwa maana umesema mimi ni baba wa yatima, mimi ni baba wa wajane. Naleta familia hii mikononi mwako. Vipingamizi ambavyo vimeingizwa na shetani, shetani aliyetawala katika nyumba hii, naivunja e Jehova, navunja katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, navunja na kukemea pepo wachafu wakaipotee katika jina lako Yesu. Napiga moto na kanyaga katika jina lako Yesu Kristo, na kwenda kukanyaga nguvu za shetani. Kanyaga shetani, fire, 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 fire. Nakemea, nakemea pepo anakwenda kutoka sasa, anakwenda kutoka sasa. Nguvu za Mungu zinatawala, nguvu za Mungu zinatawala nyumba hii, kila pembe, kila pembe zote. Naweka uzio wako e Mwenyezi Mungu, naweka nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, maana ulisema mimi nakuja kwa ajili yenu, nipo kwa ajili yenu, na mimi naamini ndoa hii Jehova imekuwa mikononi mwako, unaijua, unaijua kama zaidi ya kuijua. Na mimi nasema kama mtumishi wako ambaye umenituma hapa katika nyumba hii, navunja ile mipango ya shetani, ile mipango ya shetani ambayo imezingira nyumba hii, sasa ikapotee, ikapotee katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Fire, fire katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fire, fire, fire. E Jehova, nasema asante Mungu kwa kuwa umekwenda kujibu yale maombi yetu ya huyu binti. Pole sana, pole sana.
Asante. Shukrani sana.
Naamini Mungu anakwenda kujibu.
Amina.
Utaniambia, ishi kwa imani.
Amina.
Lolote baya lililokuwa linakuzingira limeondoka sasa.
Amina.
Sawa binti?
Sawa.
Utaniambia mwenyewe, utasema mchungaji, hakika nimeona Mungu wetu aliye mbinguni amekwenda kujibu.
Amina.
Naamini sasa ndoa yako inarudi amani.
Shukrani sana.
Asante.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuta.
Eh? Upo sawa?
Ndio, niko sawa.
Hamna tatizo lolote?
Hapana.
Kwanza naomba nisamehe kwa yote yaliyotokea, maana kumbe Jenifa alikuwa ni mchawi, nilikuwa sijui.
Kwa nilivyokuwa nikwambia Jenifa mchawi ulikuwa huamini.
Basi nisamehe, kuanzia leo sirudii tena, na nimemfukuza ameenda kijijini kwao.
Kweli.
Ndio, kwa hiyo kuanzia leo tutabaki mimi na wewe.
Bye.